Itapigwa mbele za Bwana, kwa sababu jina la Bwana ni lenye uwezo. Yesu atangulie mbele yako, aenda akabili malango, Malango yaliyofungwa kwa ajili ya maisha mbaya, malango yaliyofungwa ni kwa ajili ya kutoa kitu kidogo.
Yes. Amen.
Ukitoa kitu kidogo ndio ingie kazini. Hayo malango yafunguliwe, hayo malango yafunguliwe, hayo malango yafunguliwe.
Unaweza keti kidogo, unaweza keti kidogo. Malango yamefungwa, hapana kuingia, hapana kutoka. Kuna mtu yuko hapa kutokea Januari kufika saa hii,
Anajaribu kuingia kazini, anajaribu kufanya biashara, malango yamekataa. Anaingia Yeriko, Yeriko imefungwa.
Yes.
Na hapo Yeriko ndio lazima tupitie. Hapo Yeriko ndio lazima tuchukue baraka zetu. Kuanzia leo, no more shortcut. No more shortcut.
Waliokutumia roho ya shortcut, wakifikiria utatoa hongo
Yes. ndio ingie kazini.
Yes.
Nasema ikae.
Yes.
Nasema ikae. Wanaotaka uwe na God the Father.
Kuna watu wawili, kuna God Father na kuna God. Hauhitaji God Father, unahitaji God the Father.
Amen.
Maana God the Father hata kukeuka, hata kuambia ni mimi nilikuweka hapa,
Yes. Hata kuambia ni mimi nilikuinua, hata kuambia ni mimi nimekusaidia. Kuanzia leo Yesu akabili malango yako. Watu wa kwenu walisema hutafika mbali. Watu wa kwenu wakadhabiri hautaingia. Watu wa kwenu wakasema hutabarikiwa. Kuhani wa Bwana ninasema utafanikiwa. Kuhani wa Bwana ninasema utaingia kwa hiyo malango, malango ya kazi nzuri, malango ya pesa nzuri, malango ya amani. Hata kama ni laana, hiyo laana itaondoka. Hata kama ni mizimu, mizimu itaondolewa. Hata kama ni vifungo, vifungo vitaondoka.
In the name of Jesus. Yesu akisema ndio, nani aseme?
Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua, ameamua, nani apinge? Baba
Kanyaka mbio mbio.
Ameamua,
Nani apinge?
Baba amesema ndio.
Nakuambia hivi, shetani anaweza chelewesha, lakini hawezi akaondoa kilicho mbele yako.
Yes. Yes.
Wachawi wanaweza chelewesha, lakini hawawezi wakaondoa kilicho mbele yako. Waganga wanaweza chelewesha, lakini nasema wanaweza chelewesha, lakini hawawezi wakakiondoa. Kama ni nyumba ni yako, kama ni fedha ni yako, kama ofisi ni yako. Natangaza kwa jina la Yesu, kila malango yaliyofungika, malango yaliyofungika, natangaza yakaachiliwe, natangaza yakaachiliwe. Yesu atakabili malango yako, Yesu akabiliane na malango yako, malango ya ndoa, malango ya biashara. Watu ukifungua biashara wanasema hapa watu hawafanyangi biashara. Mimi nataka kusema hayo malango Yesu atakabiliana nayo.
Mikononi mwako. Watu watafunguka mikononi mwako. Aliyesema hutafika hapo, angojea aone. Nimekupatia Mombasa, nimekupatia Kenya, nimekupatia nje za nje. Nenda ukatawale, nenda ukatawale.
Hallelujah.
Anayekuona leo, kesho atashangaa alikuona wewe ama aliona mwingine.
Mtu kuingia, hapana mtu kutoka. Kuna watu waliingia na potential katika mji wa Mombasa, katika Kasonzo, katika Mleji, katika Mombasa yote, iwe Kadongo, iwe Victory, lakini unataka kutoka ukiwa hauna lolote. Leo nimekuja na ujumbe.
Yesu atayakabili malango yako. Lazima malango yatatii, lazima malango yataachilia. Baraka itaachilia.
Wacha kusikizana na wale wanasema mji huu hauwezekani,
maduka hayawezekani, biashara haiwezekani. Mimi ninakutuma, nenda hapa hapawezekani, weka kioski yako, weka duka lako. Yesu atakabili malango, malango ya kuzimu Yesu atakabiliana nayo, malango ya wachawi Yesu atakabiliana nayo, malango ya magonjwa Yesu atakabiliana nayo, malango ya umasikini Yesu atakabiliana nayo, malango ya madharau Yesu atakabiliana nayo. Ninatangaza, ninatangaza.
Kuna mtu anajiuliza, pastor amesema Yesu atakabiliana na malango na amesoma kitabu cha Joshua. Enda utafute maana ya Joshua. Maana ya Joshua inamaanisha Jesus. Hallelujah. Where you read Joshua is Jesus.
So Jesus atafanya. Jesus atafanya.
Aita wafungue ama tuvunje ukuta na malango na tuingie.
Gusa mtu mwambie aita wafungua ama nipite na ukuta. Mwambie hata wewe kama umekasirika ndapita na wewe.
Hii imekuwa fire, ni kama vile mwanamke anapoenda leba.
Hata daktari akisimama mlangoni, mtoto anachomoka tu, maana masaa yamefika. Ninatangaza Yesu akabiliana na malango. Yesu akabiliana na malango. Umasikini iondoke, roho mbaya iondoke, mapepo iondoke. Haleluya.
Mwambie jirani unaniona leo. Mwambie unaniona leo. Kesho yangu sio ya leo. Kesho yangu sio ya leo.
Mwambie ningojee kidogo tu.
Ekele, kele. Wewe, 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 ni wakati wa mahubiri wewe.
Wakati unaimba ekelekele za bila moyo, watu wako nyuma wanakatika, kwa maana unafungua duka mpya, kwa maana unafungua ndoa, kwa maana
Haleluya. Amen. Bwana umeni Haleluya.
Kunijua wewe wajua kuketi kwangu na kulala kwangu, Amen.
Bwana umeni
Kunijua wewe wajua kuketi kwangu na kulala kwangu,
Hata kama mahali ulipo ni pagumu, ni kama mwamba.
Yes.
Hata mwamba siku moja ulitoa maji.
Amen.
Ninajua hapo ulipo ni pagumu, panaweza toka maji, panaweza toka asali,
Yes.
Panaweza toka fedha, panaweza toka baraka. Unaweza pasua hiyo mawe ukajengea nyumba. Inaweza tokea chochote pale penye pana ugumu.
Gusa mtu mwambie Yesu atakabiliana na malango yako. Kama amelala mwambie umerokwa na ukamalizwa kabisa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wengine Bwana we wanataka kujenga, mtu jamkosea,
Wanatamani ufe, tumepewa kasura, mtu akikuona anataka hauwezi kushindana na wanadamu wenye kinywa, hauwezi mama yangu mama na wanadamu wenye kinywa. Ay, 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 ay.
Isaya, usishindane. Hata wengine wanatamani ufe. Mtu jamkosea.
Wakitamani ufe na wewe fufuka, wakitamani ulazwe wewe kuwa hai.
Read.
Isaya 45 mstari wa 2. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza.
Aha. Aha.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapiko ya chuma.
Aha. Aha.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kwamba mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam
Aha. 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 Mungu wa Israeli.
wa Israeli.
Methali 3 inasema usitegemee akili zako, mukiri Bwana atayanyosha mapito yako. Hapa amesema atatangulia mbele zako.
Na kupasawazisha mabonde yaliyowekwa barabarani upate ajali, atatangulia kuweka sawa. Mapango yaliyowekwa kwa watoto wako shuleni ataenda kuweka sawa. Uchawi uliowekwa njiani anaenda kuweka sawa. Waliopanga vita anaenda kuweka sawa. Waliopanga mabaya, chochote kilichoibiwa cha kwako kikapelekwa kwenye hazina ya gizani. Maandiko imesema ana uwezo wa kukata chuma, ana uwezo wa kukata malango ya shaba na kuondoa hazina iliyowekwa gizani na kuregeshe. Natangaza watu leo waregeshewe, waregeshewe mali yao, waregeshewe fedha zao. Anasema nitakwenda mbele na kupasawazisha. Kuna njia zimeharibika, wengine wamechimba. Unajua driver wengi barabarani hawaanguki kwa maana wameona shimo.
Yes.
Wanaanguka kwa maana wanaona shimo la kiroho, lakini sio shimo la kimacho.
Yes.
Alafu anatetemeka, anashika breki ghafla, gari inaingia vichakani inaua watu.
Yes. Yes.
Lakini tunatangaza hautapanda gari ya mauaji, hautapanda gari. Bwana atatangulia.
Hata mahali palipo kuharusika ataponya hizo wounds zote. Gusa mtu muulize, umekwaruzwa wapi? Mwambie unaponywa, hivyo vidonda vinapona.
Mwambie hata ukatae unapona tu, maana uko kwa ibada hii.
Kile ulichokuja nacho huendi nacho. Huendi nacho.
Hata kama ni hirizi inakupa nguvu sasa hivi. Inaisha nguvu sasa hivi. Hiyo mapango inaisha nguvu sasa hivi.
Ati milango ingine imefungwa mpaka funguo imefichwa, lakini anasema mimi nitavunja malango. Mulali mwana wa Mungu ya ndani.
Yes.
Kuna ofisi inakungojea ndani, ingia ndani.
Kuna baraka inakungojea, ingia ndani. Kuna pangi inakungojea, ingia ndani.
Haleluya. Maandiko yanasema Bwana anachukua vyombo vidhaifu, vyombo vilivyodharauliwa, anaviinua kuaibisha vyenye nguvu. Kama wewe ni chombo chenye kudharauliwa, natangaza leo sasa Mungu akufanye chombo cha kuaibisha vyenye nguvu, chombo cha kuaibisha vyenye nguvu. Nimesema Jesus atakabiliana na malango.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo 3:7. Sikiza vile Yesu anavyosema. Anaongea na mtumishi wake Yohana katika maono.
Yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Aha. Umeisikia hiyo? Umeisikia hiyo? Ati nani? Hebu turudi. Tuanze hiyo. Hebu achana na kanisa la Philadelphia. Sasa uondoe kanisa la Philadelphia, uweke kanisa la Yerusalemu. Unaanzia juu unakuja kanisa la, usiweke Philadelphia, useme kanisa la Yerusalemu, andika alafu twende.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Yerusalemu andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
Aha. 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 Aliye na ufunguo wa Daudi. Aha.
yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Aha. Aha. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ukienda wakikutisha kwamba mji huu hauwezekani, waambie unawezekana. Maana ninajua mmoja tu anayeweza kufunga
Na hakuna anayefungua, na akifungua hakuna afungaye.
Unatishwa na wachawi, unafunga biashara, unatishwa na wachawi. Joshua hakutishwa alipoambiwa nimekupatia Yeriko mikononi mwako.
Hallelujah.
Yeriko mikononi mwako, mfalme wake pamoja na nini? Na mashujaa wake.
Mashujaa wake.
Unajua alikuwa anamaanisha nini? Anamaanisha mji wote nimekupa. Namba 2, nimekupatia mfalme. Kila mji una mfalme wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mzee Kulumba anaweza kuwa kiongozi wa mlevi, lakini kuna ndoa. Unasikia watu wa mji wanakuambia mwanangu, mji huu watu wanakujanga wawili, wanaachana, wanatoka mtu mmoja. Hujasikia hiyo? Hujasikia hiyo? Mji huu watu wanakuja na mali lakini wanaondoka hawana. Mji huu watu wanakuja wakithrive, wanatoka wakiwa juu ya keria. Ama hujaelewa wewe? Lakini leo Bwana amekukabili malango yote.
Amekukabili uwezo wote, amekukabili wafalme wote. Yeyote atakayeinuka kwa maisha yako apigwe na
Yeye afungaye hapana kufanya nini? Alafu unasema biashara yangu naona heri nifunge. Mungu anapatia wambea habari kidogo ndiye akuja kuinue, na wewe unafunga. Ukitaka kufunga tuka, wacha liende mpaka vitu viishe yote ndio funga. Wewe hata kama vimebaki Vitu viwili, lipia mlango wa duka.
Andiko inasema
Hata yapo matumaini kwa mti uliokatwa unaweza mea tena.
kwa harufu ya maji.
Wamekufa matumaini mpaka wanafunga mlango. Unajua sita nitatoa wapi rent? Wewe kaa na umwambie hata kama una rent, nipatie miezi mitatu rent yako nakupa yote. Na unaingia kwa hilo toka asubuhi unasema hata usiyafanye hayo yote bado nitamwamini. Wakisikiza sikiza nje wanasikia wanasema si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Amen. Twende mlango mstari mwingine wa 8. Mstari wa 8 unasemaje? Huyu kijana analala huyo. Verse 8.
Uliofunguliwa mbele yako,
Sasa sikiza hii. Hii hata sihubiri. Tazama umepewa mlango uliofunguliwa mbele yako. Twende kazi.
ambao hapana awezaye kufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Sasa ole wako kama walimkana ukasema hana nguvu.
Maana hii ni ya wale hawakukana jina lake. Wana uwezo wa kusema popote Yesu anaweza wapitisha, popote Yesu anatenda.
Si kuimba tu popote alienda Yesu alitenda mema, lakini ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Anza kulia. Mpaka sasa badala ya kuomba Yesu hata umshukuru Yesu, mwambie Yesu, nashukuru kwa kikombe hiki cha magonjwa. Nashukuru sana. Umenifanya nimeyaonja mauti. Sasa nimerudi niko hai. Watu wakikuona uko maututi, lakini wewe unasema Yesu nashukuru nimeonja kikombe cha mauti. Sasa nimerudi niko hai. Muda ulionibakishia ni uko kuabudu wewe peke yako.
Yesu akisikia maombi kama hayo anashuka mwenyewe. Hatumani.
Lakini akisikia mtu analalamika anasema uko wapi? Uko wapi? Njoo niokoe. Mbaya. Sasa akiangalia anasema ananiuliza niko wapi na niko wapi? Hana macho ya kiroho. Sasa inabidi asonge mbali. Maana maandiko yanasema nikaribieni nami nitakukaribia. Sasa wewe unaposema uko wapi ni kama unasonga nyuma, na yeye pia anasonga. Kama unaamini change inaweza anza leo kwa maisha yako, unatoka na change kwa kanisa unaenda naye nyumbani.
Kama unaamini there is miracle, na uende na miracle nyumbani kuanzia sasa. Kama unaamini there is Jesus, na Yesu aende pamoja nawe kwako.
Amesema nikifungua mlango hapana mtu wa kufanya nini? Wa kufunga. Mlango umefunguliwa, hata kama hauna biashara, hauna kitu ndani, kuamilia kwa huu mlango usifungwe.
Amen.
Ati nasikia matumaini imeondoka ya kuomba, nasikia matumaini imeondoka. Jamani, mniombeeni matumaini irudi. Matumaini uombewi ikarudi. Hata Yesu alipomponya mtu alisema imani yako. Baba wa yule mtoto wa kufitika alipokuja wakamuuliza una imani anaweza pona? Akasema nitoe wapi imani? Wakamwambia basi beba mtoto kwenda naye nyumbani. Akasema hapana, Hapa nisaidie niwe na imani. Akamwambia sasa simama, ushapata kuamini. Kama unalifanya jambo na una imani, unafanya biashara na una imani, wewe ndio umeua biashara. Umegonjeka na unasema huu ugonjwa ndio utaniua, huu ugonjwa ni wangu wa mwezi fulani, huu ugonjwa ni wangu wa tarehe fulani.
Unajiua, unaambia ugonjwa kama tarehe fulani uwe wangu.
Lakini unaposikia hayo yote yanakuja, wewe anza kuimba kaa nami ni usiku sana,
Usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, mimi peke yangu kaa nami.
ni usiku sana, lakini kaa nami
na usiniache gizani peke yangu
Bwana. Lakini wewe umeweka waombezi mbele kuliko Yesu. Wasipokushika wakuangushe, wakufiringishe, wakupiga makofi, mpaka wengine mkienda nyumbani kula ni shida. Mdomo umetandikwa mpaka sasa. Hiyo ni deliverance, ni vita, ni fujo.
Na kuna watu wasipofanywa hivyo hajaombewa, haamini.
Anasema yule mchungaji wenu hata hajui kuomba, amenifanya tu hivi na akaenda.
Anataka mtu aanze kumfu, toka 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 toka. Sasa hiyo ndiyo atasikia huyo pasa na upaa. Maombi sio komfu.
Unamwona hata Jacob hakuwa tayari, alishtukia yuko chini. Mwambie mtu Yesu anayeweza yote. Hakuna mtu anaweza badilishwa kadiri ya Yesu, lakini Yesu anaweza yote. Mwambie kilichopotea kinarudi leo,
kilichoibiwa kinarudi leo, malango yaliyofungwa yanafunguliwa leo. Mwambie jirani, malango yanafunguliwa leo.
Malango yaliyofungwa.
Amen.
Usijali na mfalme wa Yeriko. Lakini Bwana akamwambia Joshua, wewe tafuta
Eliya alipoulizwa na Elisha,
Elisha alipoulizwa na Eliya, unataka nikufanyie nini kabla sijaenda? Alimwambia nataka upako wako mara ngapi? Mara 7. Kamwambia umeomba jambo ngumu, lakini nikienda kile utaona kikianguka, chukua hicho kitakusaidia. Na mimi nakutangazia leo,
kile nimehubiri kikasikia kimekuingia ndani yako, chukua hiyo itakusaidia.
Na ukifika kwako leo, simama kwa nyumba yako na useme, Bwana, kabiliana na malango ya maisha yangu.
Amen.
Na malango yoyote yaliyofungwa yafunguliwe
kwa jina la Yesu.
Alafu useme amen. Wakati mwingine hata ukienda, ukifika kwako njiani, kuwa ukiimba na ukinena lugha pole pole, rakabasekerere mama zanta. Unajua ukiwa unaenda na umepata jibwa barabarani, unataka kwenda nalo kwako, unafanyaje? Ikisimama kidogo unasimama. Sasa ukitaka kwenda na uwepo, wakati mwingine njiani usiendage mkiwa kwa vitina. Ulimwona mzee Geoffrey leo vile alikuwa amevaa, ulimwona pastor leo, ulimwona mama pastor leo. Wachana na hiyo, wewe njiani nenda rakabasikerebo rika yandarama santa raba rika yandarama sekerere oh shararara. Ukifika mlangoni unasema Yesu, simama kidogo nifungue mlango. Unafungua mlango alafu unaekeza, unasema Yesu karibu ndani.
Amen. Amen.
Wewe unaendaga tu hata mlango na hata mwingine afiki kwake. Amepeleka umbea moto moto kwa wenyewe,
ni atafika kwake baadaye. Sasa Yesu atafikaje kwako?
Ukitoka kajiweni moja kwa moja mpaka kwako, mkaribishe Yesu. Wakati mwingine pia ukitoka kwa nyumba yako unaenda kwa biashara, mwambie Yesu, ninaomba, nataka niombe, alafu tuandamane pamoja nawe. Ukifika hata kama wateja wamekungojea, kuwa kama muhindi, waambie ngojea hapo kwanza. Fungua mlango kwa moyo moyo, nasema Yesu karibu, alafu unarekesha mlango, alafu unaanza kuongea na Yesu. Yesu, sasa hii stock hii ndio haiendi, hii ndio hii haiendi hii. Ninaomba Yesu, kama sinataka kuanza kwenda, hii ya kitambo iende, alafu hii, alafu hii. Alafu Yesu, nilikuwa naomba nataka ka supermarket, ka supermarket Yesu. Sasa fungua mlango, ambia wateja ingi. Muhindi huwezi ingiana na yeye hivi, alafu anaanza kuuzia, anakuambia stop there. Ngojea hapo. Na Mkristo atakwambia ngojea hapo. Anafungua na anauliza, ulikuwa unataka majani na nini? Ulikuwa unataka sukari na nini? Nini ingine? Na hilo teni langu la juzi, yani Yesu akaribishi dukani. Anafungiwanga nyumbani. Kazini wacha kuenda ukiwa umechelewa, siku ingine rauka kazini. Ukifika unamwambia Yesu, ingia hapa. Hapa ndio nafanyia kazi. Lakini Yesu, unaona ile ofisi iko pale? Yesu, hiyo ofisi ndio nataka. Sasa tukikaa na wewe hapa unaonaje? Si unipeleke hapa. Kwani utaenda na Yesu mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, akuache hapa? Atamwambia huyo panda madaraka ama pata transfer na wewe toka hapa ingia.
Amen.
Lakini sasa hata tuombe hivyo, Yesu naye pia anataka kuona. Unajua kuna kitu kinaitwa closeness and connection. Closeness and connection. Closeness ni ukaribu.
Karibu.
Connection
Kuunganisha.
wengi katika kanisa hili wako closeness to Jerusalem, lakini hawako. Lakini matunda yakishuka anataka apewe wakwa. Sasa itakuwaje na hauko connected? Hello? Hello? Tuseme tu ukweli, wewe leo umeenda kwa mtu Esther, uko na watoto wako watatu, mtoto mwingine ametokea from nowhere, wewe umenunua barafu za kukanyia watoto wako, utaanza na mtoto wa nje? Ha? Unaanza na maana wako. Hata kama mtu anaishi na mtoto wa shemeji, mtoto wa fulani, kuna stories zingine apikangi kama hako. Hata anatoka anaenda dukani anaambia watoto wake, mnajua niko na kashamba kule Mariakani. Unajua sasa ujue kwamba kashamba kako Mariakani. Kwa nini asiongee watu wote wakisikia? Maana atakuwa connected. Hata mama akiwa atakuwa connected na Bwana, Bwana anaokopanga hata kumwambia pini ya M-Pesa, anaokopa hata kumwambia mashamba yako wapi. Mama ako closeness kwa mzee lakini hayuko connected. Na mama pia anakuwa na uoka, mzee akiwa hayuko connected na yeye anakuwa na uoka kumwambia niko na mashamba. Halo? Wewe jiulize kwa nini Yesu ama Mungu aliumba kila mti wenye matunda uko na mbegu, na mbegu hailiwi. Kuna zingine zinaliwa na zingine haziliwi. Ukikula ni chungu. Kwa nini? Avocado, utakula avocado kando, mbegu inabaki. Hata usipoitaka na uirushe shambani, utakuta kesho kutwa imefanya nini? Sasa wewe wakati unapata pesa, mshahara, pesa zako, unakula mpaka mbegu. Hutaki kula kando, uache mbegu uweke kwa shamba. Sasa huo mwembe ukikauka, hiyo avocado ikikauka, ikizeeka, hiyo avocado, muulize mwenzako, hiyo avocado ikizeeka, ikishikwa na magonjwa, Unasemaje? Mbegu ulitafuna, mpaka mnakula ya avocado, mpaka ya maembe mnakula. Ati unajua maisha ni magumu, unakula mpaka yani ni chungu lakini unakula. Can you imagine? Alafu wakati wanakula, pastor haonekani, hajulikani, mama mchungaji haitwi. Lakini sikikosekana, mama chukua maombi kwa ajili yako. Mama nakuomba mama. Jumanne hii chukua maombi kwa ajili yangu mama. Pastor msiniache. Hali hii sasa imekuwa ngumu pastor, nakuomba. Yaani mimi niache kula. Wewe wakati ulikuwa unatafuna minofu. Nakumbuka wakati corona iliingia, mtu mmoja akamwambia mke wangu akiwa anaenda dukani kununua maziwa, raundi hii corona itakula watu mpaka watakosa hata kunywa maziwa waliotegemea makanisa. Sijui imekuwaje, sijui. Nikwambie, mtu ambaye siku expect alikuja na mlango wa miracle. Akasema kipindi hiki cha corona chote hatukumu expect. Baada ya Mama Betty kujaribu, Mama Betty aling'ang'ana sana, alijaribu. Alikuwa anafanya kazi mahali, alijaribu, alikuwa anahakikisha every week yule mtu hata kama ni mgumu ameleta chakula. Mama Betty aling'ang'ana, lakini akang'ang'ana mpaka ikaenda Isuru. Lakini mlango mwingine ukatokea tu from nowhere. Mtu akasema, sikiza, mtakuwa mnaenda Naivas every tarehe 5. Mnafanya budget ya 5000, hampewi pesa lakini fanya budget ya 5000. Alafu onyesha message na uende nyumbani. Ikawa kila tarehe 5 message inakuja, is your time to go in Naivas and shop. Tunaenda tuna shop, tunaonyesha hivi. Wanatuambia ondokeni, tunashika njia.
Wakati wanadamu wanakupangia ya kwamba wanangojea ukifika hapo ndio ingie kwa mtego, Yesu anakuanga amepasawazisha, ametengeneza ngazi ya wewe kuondoka. Unaondoka jua.
Never mind, never mind. Ukiwa kwa Yesu never mind. Na wakati unapitia magumu, Yesu anakuanga anakustrengthen, anakustrengthen. Acha kulialia hapa. Najua nasikia kumwaja Yesu. Wewe unasikia kumwaja Yesu. Umewahi sikia mtoto akisema nimenyonya matiti haitoki maziwa, nimesikia kumwaja mama? Anakatalia hiyo matiti.
Mpaka mama anasema nasikia uchungu, wewe wacha.
Lakini wewe unasikia kumwaja. Siku yaja utaimba kawimbo. Come and see, oh, oh, come and see, come and see what the Lord has done. Come and see what the Lord has done. Hao wachungaji tunakuanga nao kwa shirika la wachungaji la maombi. Kuna mmoja alikuja hapa for the first time yake. Alikuja hapa siku hiyo, wapigaji gitaa walikuwa hapa. Alipomaliza ibada, hata chai hakunywa, alinishika mkono akanipeleka hivi. Akaniuliza, "Pastor, umekodisha vyombo ama umenunua?" Nikamwambia sijanunua, kanisa imenunua. Basi ni wewe niliyekuwa najua ama kuna mwingine? Nikamwambia ni mimi, sijabadilika. Hata mke sijambadilisha, ni yule. Bwana asifiwe sana. Akaniambia Jumatatu naja kuona. Akaenda, hakunywa chai. Jumatatu akaja. Alipokuja sikuwa, akanipigia simu.